Kwa majina anaitwa Chance Kivuruge, na leo ni siku nyingine tena ambayo ni ya kitofauti sana. Tumekuja kumwaga Belami Muka. Kwa watu ambao pengine watakuwa walikuwa wanasubiri sana kuhusiana na safari yake, hatimaye imetimia, na ndio hivyo kama unavyoona ni kwamba ndo muda sahihi wa kwake kutoka kujielekeza sehemu ambapo alikuwepo Burundi moja hiyo. So kwa wale ambao labda pengine watakuwa walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini pia walikuwa na maneno mengi ya kuzungumza kuhusiana labda na yeye kuja hapa kutulia, kurelax, kupata kadi, ndo hivyo watakuwa na majibu pia kupata kutoka kwake. Ndugu yangu Shosho, kama kawa, safari ndio imetimia hivi, labda kipi ambacho unaweza ukawa nacho cha kuambia watu ambao pengine waliamini kwamba umekuja kuchukua kadi?
Sho sana. Kawa sana. Cha kuambia ni kwamba ni kuhakikishia kama sikukuya hapa juu ya kukuya kwa mkimbizi au kuya chukua kazi. Sasa si unaona niko deja mu retour.
Aha.
Mimi naanza rudia.
Sawa sawa, lakini pia kitu ambacho kilikuwa kama kimeibua maswali mengi kuhusiana na namna ambavyo labda umetua hapa kwa malengo yako binafsi ya kuja kumtazama baba, watu walizungumza kwamba Belami ameongea kwamba baba amekuja kumuona, lakini pia kunakuwa na kile kitu kama mpaka sasa kama takriban kama wiki nzima hajakutana naye. Kipi labda ambacho unaweza ukawa nacho kwanza cha uthibitisho kuhusiana labda na namna ambavyo mmekutana, mmeongea na kuweka kila kitu sawa mara baada ya kupoteza muda kama miaka 5 hivi?
Cha kuthibitisha ni kwamba nijulishe watu wenye walikuwa washajua kama mimi na mzee tukonana nini vya vile. Ni kweli tulikuwa tuonana na mzee alikuwa anakataa kweli kuonana na mie. Lakini Mungu alimuingia pia. Na baada ya kulomba misamaha kwa media, babangu kumbe alikutana navyo, akanisamea kama mtoto. Tulikamilisha vyote leo na Mungu alisaidia, babangu akanisamee. Kwa hiyo mimi narudia na furaha yangu sasa ilikuwa. Ningerudia na stress ya nguvu sana. Lakini Mungu alisaidia, nitarudia na furaha ya kabambi sana.
Tunafahamu kwamba umekuja kumtazama kwa kuwa ni baba na una muda mrefu hujakutana naye, lakini kipi ambacho labda unahisi kwamba kwa upande wake kinaweza kikawa kama ilikuwa sababu ya yeye kuwa kama anakukataa hivi, kutokutaka kukutana na wewe?
Bo, hiyo sababu ndio siwezi penda niongelee kwa media. Mekuko sababu tu yenye iko ya familia yenye vilitokeaga tu, tunajua wana watoto ya hizi masiku tuko tunajicontrol muda mwingine. Ni yenye vilitokeaga tu ya uhuni, tunajua tena.
Na kipi ambacho labda kwa upande wako unaweza ukawa umejifunza mpaka sasa kuhusiana labda na masuala mengine ambayo labda tunaweza tukayazungumzia kwa upande wenu ambao mmezungumza private?
Pardon?
Kipi ambacho labda unaweza ukawa kama umejifunza kuhusiana na mchakato mzima huu ambao umeendelea toka ulivyotua hapa mpaka sasa tunavyozungumza?
Kitu chenye nilijifunza ni kujicontrol tu kila hatua yote ile. Kujicontrol. Sasa si hatua moja kusema kina kwa mwana mzee na vikatokea vile. Mimi niko mtu mwenye siwezi rudilia tena vile wenye nilifanyaga zamani. Juu ni venye vilitokeaga depuis ishapita miaka kama 4 5 hivi. Nikizani 4 isha 4. Ya siwezi fanya tena ile maerere. Sema ndio kenye mimi nakia tu waza makili yangu na natakiwa nikifanyie kazi vya vile.
Neno lolote la kuambia wasanii wa hapa kwetu kuhusiana labda na kazi zako, maana kuna baadhi ya wasanii waliamini kwamba Belami akitua hapa kidogo anaweza kaenda anafanya kazi na msanii yoyote, lakini haijatokea.
Haijatokea juu ya harakati zenye zilikuwa na usimu, muda wangu ulikuwa kwa mdogo sana. Hivi nilibakia bakia hapa huko masiku juu ya kuchungana na mzee wangu ya vile. So leo tunaenda nyuma sana. Na sijui kama tutafika leo, sidhani. Tutalala mjia tu.
Kauli ya kuwapa moyo mfano wasanii,
Kauli ya kuwapa moyo wasanii hapa. Ya kuwapa moyo ni kutravailler tu, ni kutravailler. Sa mie sagi si mie kwanza. Hakuna msanii mwenye mimi nachukia kufanya naye kazi. Sema ni kukia tu mjenye iko sahihi tunaongea, banaongea, tunaongea na management na tunapasha travailler bien vile.
lakini pia wajifunze nini labda kutoka kwa wasanii ambao wanakuwa wanakuja hapa kama wageni mfano
Ambao anakuwa anakuja hapa kama wageni.
kwenye kuwapokea, ili mradi labda wawatreat vizuri, wapate angalau kitu kama collab hivi, kama inaweza ikawezekana kwa wasanii ambao labda wanaweza wakawa wakubwa,
Hiyo makolabo siwezi jua juu. Kitu kia kusema tu kikubwa ni nini? Unajua kila mtu anakuwa na hali ya usanii sana kwenye eko. Na sidhani kama ni kila mtu, mimi sikuagi vile, sina mimi niko msanii. Kuna kwa mwanamuziki, kuko mwanamuziki na msanii. Unasikia? Sasa hapa hapo ni wasanii, sio wanamuziki. Bo, siwezi sema yani wanajichukulia ni wakubwa sana.
kwa maana kwamba wanajichukuliaje masta sana,
Sasa unakia lomba mtu kolabo unaanza Kiswahili ndio vile unajua nitakutambulisha fasi nini. Sio poa.
tunabadilishana mashabiki.
Kana mashabiki bila yote huwezi ongelea kwa kukia lomba mtu kolabo. Unamwambia tu bana. Unapenda tumike kazi. Poa poa, mnapana tu michakato, mnapana maratiba pale, sijui makondisio.
Fresh fresh.
Fresh fresh me hapana ndio vile ndio unajua niko mwenye kitaa hapa. Kwa hiyo tufanye unajua utajulikana.
Utajulikana ni
Sasa mpaka ukiniambia maana najulikana na hapa kwenu.
sawa sawa. Swali la mwisho ambalo lipo kama alipo. Sasa hivi kuna trending ambayo ni ya wasanii kununua mapikipiki. Nafikiri umeikuta hii. Huyo ananunua, huyo ananunua, lakini mwisho wa siku wote wanajitambia kimtandao. Lakini pia wewe ni mmoja kati ya wale wasanii ambao tunaweza tukasema mpaka sasa wanamiliki gari. Lakini ni kama hujatamba, hujaringa, hujaongea. Kipi labda ambacho unaweza ukawa nacho cha kugusia kuhusiana na
Mie Kongo nilinunuaga pikipiki tatu. Hazikuwa za kutembelea, zilikuwa tu za mabarabara. Pikipiki hizi tatu zilikuwa za kazi tu.
kazi?
Me kwa saa hii vita kutokea, unakuwa unapigia wale wa mapikipiki, wewe vitu gani mbona uleti nani transport Inakuwa birefu, so haoni vita, nikabaachia.
Reset
Nikasema basi inakuwa nini? Nikaacha. Unasikia? Me kwa saa hii niko si nikwambia gari yangu hapa mwaka uishi gari itakuwa ishaingia deja.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 kabisa. Na kichelewa sana ni mwisho mwisho hivyo au mwezi wa 7 mwanzo. Inapasha kuwa ishaingia.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Chance Kivuruge Belami Mukando, msanii ambaye unamuona kwa siku ya leo tupo naye, tunazungumza kwa machache tu kuhusiana na safari yake na namna ambavyo amekuja hapa, alivyofika, alivyoingia na mambo mengine. Nafikiri soon tu tutakuwa na habari nzima ya kueleza kuhusiana na masuala mengine ambayo labda atakuwa hapo nyuma pazia. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.